Katika safari yangu ya miaka 4 napenda kuwashukuru sana wazazi wangu. Sababu gani? Wazazi wangu wameonekana kutoa big up sana kwenye masomo yangu, wamechangia kila kitu ambacho niliwataka wanipe katika kuendeleza elimu yangu. Hivyo mimi napenda sana kuwapongeza wazazi wangu katika safari hii ya miaka 4. Mimi ningependa kuahidi wategemee mema kutoka kwangu na sio hasi, bali ni chanya. Hivyo wazazi wangu napenda kuahidi, yani kuahidi kindakindaki kwamba hamna hasi, tegemee chanya. Ndoto yangu kwa wazazi wangu ni kuhakikisha katika uzee wao waishi maisha bora, na sio kwamba sasa sio bora, ni bora, lakini na kwa malengo yangu yawe bora zaidi ili wafaidi uzee wao. Ni namna gani? Ni kusoma kwa bidii. Wa hasira ni 100%. Kwa sababu gani? Ili uoneshe kwamba hasira yako inafanya kazi ni kutokana na matokeo yako ambayo utayaonyesha kwenye mtihani wako wa kuhitimu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu nimemlea toka mdogo mpaka saa hizi yupo form 4. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, namuombea kila la heri huko mbele atakapokuwa naenda. Wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka saa hizi form 1. Changamoto zipo za pale na za hapa na pale, lakini pia nilikuwa naziweza kuzimudu mpaka saa hizi alipofikia hapa.
Naitwa Twaha Maulid Masudi, ndiye mzazi wa Omari Twaha Maulid Masudi, ambaye leo tunamshukuru Mungu tumeweza kufanya mahafali kwa ajili ya kuhitimu kwake kidato cha 4. Na mpaka sasa tunachojivunia ni kwamba tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata uzazi, Mungu ametulelea, lakini mpaka sasa jitihada tulizokuwa tunazifanya haikuwa kwa uwezo wetu sisi kama wanadamu, lakini ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kusema asante sana Mwenyezi Mungu kwa hii zawadi na neema ambayo ametupatia. Na nachoweza kusema ni kwamba kila mzazi ana ndoto kwa mtoto wake, lakini katikati ya ndoto kuna gharama, gharama za muda, gharama za fedha na gharama zingine. Mzazi yeyote anapatwa na maumivu makubwa sana katika kusomesha, hata iwe ni kwa shilingi 50,000 ada yake, kama mafanikio na matarajio kwa mtoto hayapatikani, kama mwenendo wa mtoto kimaadili na ufaulu si mzuri. Kuna zile dhana za wazazi wengine wakiamini kwamba ukisomesha kwa fedha nyingi mtoto anakuwa na akili, akisomesha kwa fedha kidogo, kwa maana ya malipo ya ada na gharama zingine, kwamba wewe ni mtu wa hali ya chini. Wote tunachokitafuta ni kwamba tumezaa, tunasomesha, lakini Mwenyezi Mungu namna anavyotubariki tunayaona mafanikio ya kielimu na maadili ambayo tunayapata. Kwa pale kwenye kushukuru na kusema umepata kikubwa, haijalishi umetumia ni kiasi gani. Haijalishi, kwa sababu matokeo ndio faida. Sasa sisi tunachoshukuru hapa kwenye hii shule ya Tunduma TC, kwa maana shule hii ambayo mwanzo ilikuwa ni elekezi kwa watoto wenye vipaji, tunaendelea kushukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Hamida Masudi Maulidi. Omari ni mdogo wangu, tangia ameanza kukua mimi niko naye namfahamu vizuri. Sio mtu wa makundi wala nini, na ukimwambia vitu anasikiliza kwa umakini. Kwa hiyo mimi ninavyomuona Omari atakuja kuwa kijana mzuri huko mbeleni. Nategemea akimaliza tu shule Omari, yani nategemea atakuja, yani siwezi hata kuelezea jinsi atakavyokuwa Omari.
Mimi naitwa Agnes Mboma, ni mama yake mkubwa na Omari. Omari, yani jinsi nilivyokuwa namchukulia tangu akiwa mtoto, tangu alipokuwa mtoto mdogo na ninavyoyaona leo na mahafali yake niliyoyaona leo, naona hata huko mbeleni atakuwa ni mtu mwenye viwango vikubwa. Tangu ameanza shule, yani tangu ameanza chekechea, sisi wazazi hatujai juta naye mpaka amefika leo form 4, hatujai juta naye, wala skendo yoyote hatujai msikia Omari, wala makundi yoyote, wala kuitwa shuleni na walimu kwamba Omari amefanya 1 2 3, hatujawahi. Na tunashukuru pia kwa mwitikio wa watu kwa mahafali ambayo yametokea leo, yalikuwa ni ya viwango vikubwa sana. Na nashukuru Mungu hata atakavyoenda huko mbele viwango vitakuwa vinaongezeka na kuongezeka.
Hivyo tu kama wazazi tunamuombea tu Mungu, kama tangu alivyokuwa mdogo mpaka hivi saa hizi na anaendelea kukua, au anaishi tu hivyo hivyo na watu wote pia, akiheshimu wazazi, ndugu, jamaa na marafiki pia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.